Kinyongo Misheke, mimi ni kijana wa mlima. Nataka kusema hivi. Leo Uhuru Kenyatta wamekuwa na William Samoei Ruto,
Pen Media.
lakini mahali walikuwa ndio ilikuwa interest yangu zaidi, walikuwa pale Ichaweri.
Niliongea na Ken. Wanarekodi.
Nikajua mwenye anahitaji mwingine zaidi ni Uhuru, alikuwa anataka William Samoei Ruto. Uhuru amekaa chini after alifanya tukaruhusu everything, hata heshima yetu imeisha kwa Wakenya wengine kuchagua William Samoei Ruto. Wakati Uhuru Kenyatta alituambia yangu 10 ya William 10, si tukafanya hivyo tukidhani alikuwa na good intention. Sasa ndio tumekuja kurealize Uhuru alikuwa na kipindi yake.
Kumbe mlifanya hivyo.
Sasa hii Gachagua tumemshika sisi to the last man. Na pale Mount Kenya tumeamua, tumesema hata William Ruto next election achague baba yangu kama deputy president, I will support mwenye atakuwa against William Samoei Ruto, kwa sababu hatuwezi ongozwa na mtu ako na kiburi, ako na madharau na ako na hana heshima kwa Wakenya.
Eyawa.
Sasa hii amepeleka hii nchi, tuko katika ICU. Uhuru Kenyatta, nataka nikukumbushe, wakati ulikuwa unatuambia huyu jamaa ni mbaya, huku tuambia ni kwa nini, na huku ulituambia tutaona tu. Yes, tumeona, lakini ulikuwa tuambia kwa nini, shida ya William Ruto ilikuwa gani? Tukakosa kukuamini, tukadhani ni ile mambo tu ya siasa. Ulikuwa unaongea na mafumbo mingi sana, lakini leo hii wakati ulisema yangu 10 ya William 10, kuna vile ulichezea Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Wakati umeita William pale Ichaweri, tumekuja kurealize hapa kuna kitu imefichwa. It is either relationship yako na baba haiko imara. Na sasa hii wakati William amekuja pale Mount Kenya, ameona ana support, anakutafuta wewe Uhuru Kenyatta ati ukue pale umsaidie Uhuru Kenyatta, wacha tukutume hivi. Sisi kama vijana tumepea William Ruto a red alert pale Mount Kenya hitajiki.
Eyawa.
Number 2, nimesikia watu wengine kwa mitandao na nimeona watu wengine wanasema ati tangu William Ruto akuwe president hawajai kuwa na Uhuru Kenyatta katika podium moja. Na it is very true, hawajai kuwa. The only time yenye Uhuru Kenyatta amekuja katika public limelight ni wakati Rigathi Gachagua ametolewa katika kama deputy president wa nchi.
Eyawa.
Swali tunajiuliza, Uhuru Kenyatta all this time ulikuwa wapi? Hapa kuna kitu Uhuru unafanyia watu wa Mount Kenya. All this time ulikuwa umejificha, lakini immediately Rigathi Gachagua ametolewa katika kiti ama amekuwa impeached, akisaidiwa na watu wetu wa Nyanza, akisaidiwa na Wakamba.
Eyawa.
Uhuru ametokea from nowhere. Sasa hata namuona harusi. Immediately Rigathi Gachagua, watu wa Mount Kenya tuchangamke. Huyu Uhuru Kenyatta kuna mahali anataka kuturudisha ambayo hatuwezi rudi hapo. Pale Embu University kuna kitu kingine ulituambia pale ati tuache siasa ya ukabila na sijui nini. Hiyo ukabila tunajua ulikuwa na direct Rigathi Gachagua. Tulikupea yako 10 Uhuru Kenyatta fresh au kupata opposition. Hata sisi wenyewe tukatoka na ile slogan kumera kumera. Saa hii wakati watu wa Mount Kenya wamefinywa na wazungu walisema an enemy of your enemy is your friend.
Ngoja. Speaker ako kwa nini kwa floor? Eyawa.
Saa hii William Ruto ni our enemy, lakini wewe unaenda pale mnaongea na yeye alafu unakuja unatupea press release, unatuambia ati a fourth president ama immediate former president anaweza kana sitting president wasaidiane kwa minajili ya maendeleo. Uongo. Uhuru Kenyatta, nataka nikwambie hivi, sisi wakati ulituacha kama yatima pale Mount Kenya, huku tupea hata mtu atakurithi, huku tuacha na kingpin pale Mount Kenya. Tumekuwa na mgawanyiko simply because wewe ulituacha kama hatujajipanga. Wakati Rigathi Gachagua Anajiinua kidogo kuja kuunganisha watu wetu, kuja kuunganisha vijana, kuja kuunganisha wamama, kutupea direction, kutupea party yetu kama watu wa mlima. Uhuru Kenyatta from nowhere ameli service. So nataka kupea Uhuru Kenyatta swali yangu ama nataka kumpea a parting shot. Uhuru, tulikupea respect ambayo bado pia sasa una retain.
Eyawa.
An enemy to your enemy is your enemy, is your friend.
Eyawa.
Wakati unaenda kwa William Ruto, tukiwa na ile mawazo yetu baki na mind yangu 10 ya William 10, tunaona mahali unataka kutupeleka. It is high time keep off from politics. Wacha ile respect yako ikuwe pale. Hii popularity ya Rigathi Gachagua, stand firm. Rigathi, stand firm, we are behind you. Na hii msukosuko inaanza kuleta pale Mount Kenya, haitawezekana kama tuko na wewe. So stand firm Rigathi Gachagua, watu wa Mount Kenya wakuwe wako behind you, na watu wa Mount Kenya tusikubali tena hii mgawanyiko. Asanteni sana.
Asanteni sana. Na dakika 2 kidogo tu. Asanteni sana kwa majina, naitwa Msando kutoka Kisumu.
Bado mkutano alifunguka.
Jana niliona Wakikuyu saa hii ndio wanachangamkia hii kiti ya CS ya Interior. Wanaambia president hiyo kiti kama sio yao hawatamtambua kabisa.
Na huyu
Tunataka kuambia Wakikuyu, Wakikuyu wacheni siasa ya ubinafsi na siasa ya ukabila. Hii Kenya tuko na kabila 42 na wote wanahitaji kunufaika na serikali. Already mko na CS kutoka Mount Kenya, tuko na ma CSS. Mimi kabila yoyote, awe ni Mluya, awe ni Mkamba, awe ni Mkisii, awe ni Mkuria, awe ni Mteso, akuwe president 2032 sina shida. Mwenye ni 2032 sina shida. Mwenye niko nayo na shida ni Mkikuyu peke yake. Wamerule Kenya kutoka 1963, tena wakarule 10 years Uhuru, 10 years Kibaki, tena bado wanang'ang'ania hiyo uongozi. Wakenya wako more than 42 tribes na kila mtu lazima apatiwe nafasi yake. We have exercised equity in this republic. Hii tabia ya mtu mmoja kuwa na ubinafsi, kabila moja, Wakikuyu tuachane tuacheni nayo, tuacheni na siasa ya ukabila. Wakikuyu mnapenda sana hii siasa, na tunasema shun away from this politics. Unganiza Wakenya wote, muwapatie nafasi ya uongozi sawa vile tuliwapatia. Na mi nataka kuongea tena kwa Wajaluo. Wajaluo saa hii tuko na uongozi. Power means three things. Mtu akikupatia polisi uko kwa power. Polisi saa hii ni Raymond Omolo. Mtu akikupatia sheria uko kwa power. Mwanasheria mkuu ni Aluoch kutoka Nyanza. Mtu akikupatia pesa uko kwa power. Mwenye ako kwa pesa saa hii ni John Mbadi. Wajaluo tuko hapa. Hao Wajaluo wenye wanabweka bweka ati hatuko uongozini. Tuheshimu Ruto na tumrudishe 2027. 2027, the only candidate we have as the Luo nation is Dr. William Samoei Ruto. Asanteni sana.